Ujenzi huo ulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa kutumia force account na ulitarajia kukamilika tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ila kutokana na changamoto zilizojitokeza mradi huu utakamilika tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, hadi sasa mradi huu upo katika hatua za umaliziaji ambazo ni kuweka madirisha, kuskimu kuta za ndani na nje, uwekaji wa mifumo ya umeme, kukamilisha ngazi za kupitia wanafunzi wenye ulemavu na chemba za choo na bafu. Aidha, kiasi cha fedha kilicholipwa kwa shughuli hii hadi sasa ni shilingi milioni 91,070,002 na senti 51. Fedha ambayo malipo yake bado hayajafanyika ni shilingi milioni 36,929,997 na senti 49.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tunajenga jengo la bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule yetu hii. Jengo hili linatakiwa limalizike ili tija iliyokusudiwa iweze kupatikana. Katika maelezo tunaopatiwa ni kwamba kufikia mwisho wa mwezi huu jengo hili litakuwa limekamilika, na wanasema wapo 90%, bado 10% kumalizia ili kila kitu kiwe kimekamilika na vijana wetu wale waendelee kuingia katika jengo hili. Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa ni katika kujali na kutambua kundi hili ili iweze kupata huduma kwa ukaribu zaidi. Tumeelekezana kwamba hizo siku zilizobakia 13, ujenzi uliobakia hiyo 10% imalizike, kwa sababu hakuna fedha ambayo tunamdai Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha yote imeletwa hapa, kilichobaki ni utekelezaji na umaliziaji wa jengo hili ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaingia moja kwa moja kwenye yale mabweni. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi ili kazi zilizosalia zimalizike kwa wakati kama ambavyo imeelekezwa, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya asimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika na watoto hawa wanaingia katika mabweni. Na mkurugenzi simamia, kwa sababu wewe ndio mtendaji mkuu katika halmashauri, kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika kwa wakati huo uliotajwa ili watoto hao waingie madarasani, waingie katika hili bweni wapate accommodation kama jinsi ambavyo imetarajiwa.